Wow, in this life, take note on this. It's a serious thing. Kama itakusaidia, listen to it, especially boychild. I'm talking to men or boychild. So kwa hivi guys, tuko kwa msimu wa, tunaelekea msimu wa Christmas na shule zimefungwa, wanafunzi wamefunga shule na wamefunga likizo mrefu sana. Kwa hiyo najua saa hii mtaa umechafuka, vitu ni tofauti tofauti kwa ground. So usichanganyikiwe, usichanganye ama uhataike na vitu ambavyo unavyoviona kwa ground, because hizo vitu ambavyo unavyoviona kwa ground hivyo si vitu vyako ama si vitu vya kawaida, huenda vikakuletea balaa. So kile ambacho najaribu ku advise mostly men, let us take note on this na let us be serious on this, because nowadays case za defilement ziko mingi sana kotini, na boychild ameumia sana sana. Boychild ameumia sana kulingana na kesi ya defilement. So mtaani saa hii ni kubaya. Be very much keen kwa kila ambacho wanachokifanya. Usione mtoto ukamwona huyu ukafikiria ni mtu mzima, kumbe ako under 18, bado ako shule, unataka kufuka naye. Defilement case inakuandama. So just take note on that. Be very careful, be keen. You have a family, you have a responsibility. So usijichanganye, usijichanganye kabisa yani.